Wa Kenya bila shaka unafurahisha. Kwingineko, huenda shughuli za biashara baina ya taifa la Kenya na Uganda zikanoga zaidi mpakani Busia na Malaba baada ya viongozi wa mataifa hayo mawili kukubaliana kwamba licha ya kuwepo na changamoto za kiuchumi baina yao, wafanyabiashara kwenye mipaka hiyo miwili wataendeleza biashara zao kwa mazingira bora kuambatana na kanuni za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa muda mrefu, wafanyabiashara kwenye mpaka wa Kenya na Uganda wamekuwa wakikumbwa na changamoto kutokana na masharti na sheria zinazohujumu utendakazi wao na kufanya biashara baina ya mataifa hayo mawili kuwa kizungumkuti.
Ziara hii ya eneo la mpakani lililofanywa na waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza na mwenzake wa Uganda aliye pia waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo Dr. Rebecca Kadaga ilileta matumaini si haba kwa wafanyabiashara hawa wa mpakani. Wawili hao wameahidi kuwa vikwazo ambavyo vimekuwa kizingiti kikuu kwenye mpaka huo ikiwemo msongamano wa matrela vitaondolewa.
I think we are in agreement that Murwanda has overstayed for some time, and so we're going to fast track that. Uganda has agreed that they're going to fast track on their side to gazette, because on our side Kenya has already gazetted.
Among the challenges, the need to improve the speed at which cargo is cleared and the personnel, because that has an impact on the Customs Union and the Common Market Protocol.
Kwa pamoja wamekubaliana kuwa watajenga soko la jumuiya mpakani Busia. Mbali na kufungua kivukio cha Mlwanda eneo la Samia na Buteba Teso Kusini kama njia moja ya kuboresha biashara.
Agreed that we are going to have a strategy where we are picking, each country will pick on the local issues that have raised within this sitting from both the agencies, the government agencies that are working here.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Busia Arthur Odera ameshabikia maelewano hayo ya kibiashara, akisema kwamba yataleta faida zaidi kwa wakazi wa Busia.
If we can hasten the time it takes to do business at the border, if we can make sure that the local communities that enable business to happen here are protected and given an economy to live on, if we can make sure that the bottlenecks, be they tariff, be they infrastructure, be they human, are removed to enable trade to flow, we will all be very happy.
Ujio wa vituo vya pamoja vya forodha mpakani Busia na Malaba mnamo mwaka 2018 baada ya kuzinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na mwenzake wa taifa la Uganda Yoweri Museveni ulinuia kuboresha biashara mpakani kwa kupunguza muda wa kukagua na kupitisha mizigo na magari. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Na kundi moja la wanawake kutoka